Lakini pia tuna changamoto ya mikopo ya bodaboda. Nimeona pale wamelalamika kwa katika msimu uliopita waliandikisha vikundi vyao na bodaboda hawajapata pikipiki. Niwaombe wazazi wangu, niwaombe vijana wenzangu, kuna kigezo kimewekwa pale kwa kila mtoto anayeenda kupata mkopo au mzazi anayeenda kupata mkopo, mradi ameandika ni wa pikipiki, ni muhimu awe na leseni. Sasa leseni kwa vijana wetu wa bodaboda wengi vikundi vyao vilikosa leseni. Mimi kupitia kampuni yangu ya Basai nimedhamini watoto 200 wa bodaboda. Sasa hivi wanaendelea na mchakato wa kujiandikisha. Nitawachangia shilingi milioni 4 kutoka kwenye mfuko wangu ili waweze kujifunza na wawe rahisi kupata leseni. Nitawagharimia na tayari mafunzo yameanza pale Kyela mjini kwa ajili ya watu wa VETA wako pale. Naomba wao, nilidhamini watu 100, wao wamesema katika milioni 4 hiyo hiyo tunaomba sisi tuchangie 50% na wewe 50% uliotoa. Kwa hiyo badala ya watu 100 wameongeza, wamefikisha watu 200 kulingana na michango ambao wao watachanga. Lakini pia nimechukua watoto 10, vijana wetu 10 wakajifunze udereva pale VETA na walipia mimi kwa gharama zangu. Kwa hiyo hao wataanza wiki ijayo na tayari majina nayo katibu kwa ajili ya kuendelea kujifunza udereva. Lengo la kufanya hayo ili kuwanufaisha vijana hawa, badala ya kusema ni taifa la kesho, tuchukue kwa changamoto zao ni taifa la leo.